Yo, what's up? Game week 11 is a wrap. The boys are back. People are sad. Na tuko hapa. Hey, hey.
People are sad. Who and who?
Mimi na huyu jamaa mwenye amevaa. Mimi na huyu jamaa mwenye amevaa jezi ya Liverpool.
Jamaa huwa hajielewi.
Amekuja kwenye console leo.
Leo tunaomboleza na huyu jamaa. Tunaomboleza na yeye.
Hey, so game week 11, my guys.
Ilikuwa noma.
No mama, no mama.
Unexpected.
Happen.
Unexpected really, lakini tuko hapa manze. Sasa tuchambue hii mambo.
Tuanze na nyinyi ama?
Ah, hapana.
Anza nao wanyonge.
Tunaanza na Chelsea versus Wolves.
Tulichapana.
Ngapi? Naona lakini tena ni Wolves, kidogo weaker team in the league. So I remember predictions zako zilikuwa Chelsea win 2-0 kama sikosei.
Wolves, hiyo siku. Wacha niseme ilikuwa ni
Naona leo waliweka tatu.
Nilikwambia ilikuwa ni clean sheet. Si tunachapanga clean sheet.
Ah. Hiyo ni one time thing, but you know, here we are.
Walikuwa so lucky.
Sio kukuwa lucky.
Yeah, luck, yeah, you know, walicheza vizuri.
Hiyo Wolves sahi think
Lakini pia when you're coming across a weak opponent, what do you expect? Itakuwa a sweet clean.
Ni walkover.
Ni walkover hiyo.
Yeah.
Then
Alafu kuna hao majamaa walicheza na Spurs. Game ilikuwa na drama.
Manchester United drama.
Karibu to lose lakini Mungu naye ni nani?
Ni nini na late minute winners? Because I remember mkicheza na Liverpool, huyu jamaa Maguire aliweka kwanza ni header, si ndio? The other time ilikuwa hii match week 11 naona De Ligt tena with another header.
Ni header. De Ligt alifanya na dakika za mwisho 90 plus.
Dakika za mwisho, si ndio? I think the seventh minute.
Mm.
Of extra time.
Yeah.
What do you think?
Akakomboa like akawasave.
La kama Amorim anafanya kitu yenye anafaa.
I think Manchester United like
Wanajielewa.
Awazil.
okay. Okay, acha tuseme inajielewa saa hii vile
Attempt ni mingi.
Lakini tuongeeni tu kweli, new signings wamekuja kusaidia sana.
Wanasaidia.
Aha.
Mbeumo.
Mrasta Mbeumo.
Mrasta.
Mrasta
Anasaidia sana.
Anasaidia sana.
Aha, Cunha pia hapo wana mzee.
Anacheza kama yeye na Kase.
Kase si jamaa anafanya retirement sasa.
Ni mzee.
Si what 33 years old na bado anacheza. I think contract yake hata iko karibu kuisha.
33 years. Lakini sasa hata watachezesha nani?
Utaweka Ugarte.
Chinja ua.
Utaweka Ugarte hapo.
Ama Mainoo.
Ama Mainoo. So at least, lakini at least unaonekana wanacheza cheza vizuri. Mzee.
Game, at least tuko namba ni 7 kwa ligi, kwa table.
At least I think in the last five matches I'm lose three wins, two draws.
Hamja.
Results mbaya.
Unlike Liverpool, wamepigwa game 5 mfululizo.
Ah, si sita tulipiga Villa na midweek
Ni 5.
Hawa watu by the way.
Game 11 na wameshinda 4.
Saa hii sasa naona kuna game ingine next.
na midweek tulipatana na Real na tukawachapa UCL sasa.
Sasa hiyo ya 1-0.
Si tuliwatandi bro, uliwatch your game. Lakini tuko hapa kuongelea Premier League.
1-0, lakini wanasema ni Courtois ni alikuwa na save. Alikuwa na save zenye hata hafai kusave.
Man of the match. Jamaa anakulanga ndimu akipatana na Liverpool.
Eh?
Sasa
Then kulikuwa na Gunners.
another draw hapo na Sunderland.
Sijui Sunderland, sijui kama ni Xhaka alipeana siri za Arsenal.
Sisielewi.
Wow.
Hata huyo jamaa mwenye aliweka hiyo bao yao Ballard, aitwa Ballard. Alikuwa academy ya Arsenal, I believe.
I think nini? Okay, I think former players wanga wanapeana siri za venye hii timu wanga inacheza.
Yeah.
Mi huona ukitaka kuchezea Arsenal ati game ile ya kupanga ya touch hapa. I think Arsenal kwa touches wanakuanga sawa sawa.
Wanakuwa the best.
Wako fiti. Na ni touch moja kama wamesonga.
Si ndio? Hiyo ile game ya carpet.
Kama tumeenda.
Hata wakiwa under pressure unashindwa ball imeondoka aje.
Alafu pia wako na squad depth juu unaona mtu kama nani anachezanga first team kweli, Lisandro Trossard, na unapata anacheza vizuri, wako na kina Declan, wako na Lewis Skelly, wako na squad depth pia, so I think that has played a very big part in venye wanacheza saizi.
Na hizo signings zenye walifanya bado hii mwaka.
I mean, wako na 26 points kwa table. 4 clear of City. I think City ndo wa pili. Yeah, so yeah.
Na City wako back to form ama
City unpredictable juu sasa Ile game nyingine.
Lakini so far wameshinda game mbili so far.
Lakini kulingana
Hii game week 9 walichapangwa na Aston.
venye wamefinya hawa watu.
Lakini sasa kwanza tuongee kuhusu wa marefu.
Umefinywa umfinyile. You know?
Ama ref. Eh?
Tatu mtungi.
Ama ref wa PL alafu ni aje?
Hey,
Juu sasa kama uliwatch hiyo game ya Liverpool na City.
mi naona at some point ni kama M-Pesa inacheza.
Juu sasa ni kama ilikuwa ni sisi City plus ref. Lakini Michael Oliver aki officiate hizo games tunajuanga tu.
Kwa hivyo kuna M-Pesa mahali.
Ni kama juu sasa niambie hii ilikuwa penalty aje?
Anafuliziwa. Enyewe nayo mi sikuona makosa.
Sikukuwa na makosa.
Unaona?
Alafu tena hiyo goal ya Van Dijk akakuwa disallowed. Tena talking about disallowed goals, kulikuwa na
Lakini sasa unajua ikishamwagika imemwagika. Unajua sasa ni atumenyoroshwa.
Mlinyoroshwa bana. Bao ni tatu.
sikatai, lakini all I'm saying is
Unaona, angalia, usicomplain kwa sababu
Points mkanyang'anywa tatu.
fair play ni fiti.
yes hamkupewa hizo zote, lakini zile bao wanafunga ni legit.
Na kwani VAR inafanyanga kazi gani kwa ground?
Bao clean.
Bao zao ni clean.
Huwezi.
Haja gani ya VAR basi?
Sasa hata ukicomplain VAR, hakuna kitu inaweza fanyika, hamwezi rudia hizo pena.
Kama make decision. Sasa kwanza talking about disallowed goals, kulikuwa na Fulham versus Everton. Three disallowed goals.
Si hiyo ndo nakwambia mama referee siku hizi. M-Pesa mimi nakwambia wanafuliziwa kufuliziwa.
Lakini pia Everton walifanya nini hapo? With a win 2-0 over Fulham.
2-0. Yeah. Na iko game rahisi.
Fulham by the way, Fulham ni timu kali sana siku hizi.
Ah, hiyo Everton. Walikuwa wameenda hiyo football team, hiyo stadium ni tangu ni Dickenson Hills ama ni tangu aje. So but walicheza fiti sana. Everton deserved hiyo win kabisa kabisa. Ndio.
Kabisa.
Walideserve.
Crystal Palace versus Brighton. Draw nikidhani.
Draw ya 0-0.
Na si niliwaambia draw.
Bana. Huyo hizo ni timu zingine moto sana.
Si niliwaambia draw.
Eh?
Lakini si draw yako ilikuwa na mabao.
Ilikuwa na mabao lakini si unaona tu.
Oh man.
Ilikuwa ngumu kama 0-0.
Yeah, but hata tukiingia game kila mtu alikuwa anajua itakuwa ni ngumu sana. It was going to be a very hard game. Na Palace walikuwa wanacheza home, so
Brighton hizo timu mbili unajua ni timu kubwa saa hii. Hizo timu mbili.
Kwanza Crystal Palace bana.
Crystal Palace ni timu kubwa sana sana.
I think kutoka last season venye kutoka hiyo kikombe jamani.
Kutoka wajiprove na nini
Yeah. Na ni sisi kwanza wali flex na sisi pale tena.
FA Cup.
Ah, my.
Mwaka hii ni mwaka hii.
Bana.
Kwanza ikifika ni December utakuwa na disappointment mingi sana.
Bado wanaendelea tu kunyorosha.
Cause nashangaa we have the players.
Mmemalizana na Arsenal.
Arsenal tulipatana nayo leg ya kwanza.
Mmecheza na wao. Mmepatana na wao mkafunga mkawapiga.
1-0 bado nikidhani kwanza.
Lakini hiyo mlijaribu.
Bahati si kujaribu.
Timu gani kubwa mjapatana nayo?
Lakini mimi nashangaa tumepatana na nyinyi wote, tumepatana na Chelsea.
Man U.
Mkatunyorosha, so I think timu tulichopatana nao ni Spurs kama sikosei so far.
Na bado mtanyoroshwa bado mkipatana.
Hii timu kubwa first leg yote inaisha hivyo.
Yeah. Lakini hizo fixtures zilikuwa ngumu pia. Alafu on top of that tuko na UCL. Unajua watu kama hawa jamaa hakuna wanacheza Europe kweli?
Kuna kitu
Hakuna
Hakuna kitu kingine tuko nayo like.
wanafanya gishagi.
wanacheza nyumbani.
Sio mkali hivyo.
Other games West Ham walikuwa wanacheza na nani?
Nani? West Ham. West Ham alikuwa na
Burnley.
Leeds.
Burnley.
Na Burnley. 3-2 kama sikosei.
3-2.
3. Then kulikuwa na Brighton, nini
Leeds walikuwa wanacheza na
Leeds.
Brentford na Newcastle, of which hiyo game ilikuwa na red card.
Red card. Nani alipatiwa red card?
Newcastle walikuwa na red card. Brentford waliwin 3-1.
Bao tatu.
Sasa mimi nashangaa how is it? Mi naona player Newcastle na Sunderland ni more or less the same, lakini naona Newcastle wako huko chini.
Yeah.
Lakini Sunderland yeah.
Kametoka wapi?
Aka kalitoka Championship.
Kamejikaza. Na katasimamisha timu mingi, jiona kalishika draw.
So walikuwa sasa na Coventry playoffs ndio wakuje sasa. I think hiyo player walikuwa sasa nao ndio wamekuja nao kwa Prem.
I think walikuja na mindset ingine, sijui kama ni mindset ama ni gameplay ingine noma sana.
Wako fiti sana sana sana.
Kanatishia hizi timu kubwa sana. Na kanasimamisha mingi juu sasa hii timu ipigiki.
Niko na hot take that Sunderland watamaliza top 10.
Ah, obvious.
Ah. Bana, with the way they're playing. Eh?
Chances ziko juu.
Eh.
Chances watamaliza
Ni kama Leicester ile season jamani. Wako fiti sana.
Wakuja wachukue ligi.
Ah, hatachukua ligi, lakini all I'm saying is watamaliza top 10.
Lakini watamaliza juu yenu.
Nini ni shots jamani? Lazima wanamaliza mbele yetu. Hebu kwanza niambie mtu wa run hii yote bu inakaaje game week 11?
Okay.
Week 11 ama week 12?
Hii week 11 tunakaa aje? First kwa table najua ni Arsenal 26 points.
Arsenal. Arsenal 26 points.
City.
Hizo ni game ngapi?
Alafu tuko na Chelsea na huyu jamaa kuna kati anakuwa amevaa jezi ya timu yake. Mse ni sellout.
Chelsea number 3, Sunderland number 4, Tottenham number 5.
Aha. Unaona Sunderland, aha. Richarlison aliweka bao ingine.
Number 6 ni Aston Villa.
Kwanza walishinda 4-0.
Man U, imagine Man U juu yako.
Ah, ni nini jamani? Sasa hii mambo ya kuongelelea timu yako kila mara.
Imagine.
Imagine hata amini.
Ngoze ngoze, hiyo game ya Villa.
Sijafika hapo kwa Man U.
Walikuwa sasa na nani? Walishinda 4-0 nikidhani.
Eh.
So wako fiti sana.
Number 7 Man U.
I mean, Villa walichapa City.
Number 7 Man U.
Man U.
Unai Emery anafanya.
MANU.
Ah. Lakini oh, jamaa saizi ndo wako on their best form.
Eh? Inakubalika.
Wamegonga.
Number 8
Number 8 Liverpool.
Liverpool.
Ah.
Never walk.
Atoke hapo eh? Never walk alone.
Number 9 Bournemouth. Bournemouth
Ameshuka na sijui mbona ameshuka hivi.
Uh-huh.
Kwani walinyoroshwa ngapi?
walipigwa hiyo weekend.
So walikuwa wanacheza na Villa.
Ndio walipigwa nne.
Walipigwa na Villa. Na kwamba Unai Emery kuna kitu anafanya yenye anafaa tuambie. 'Cause wana perform vizuri sana. The same team yenye ilichapa City. So
Number 9 ni Bournemouth na 10 ni Crystal Palace.
Kuna kitu nilikuwa nataka tuguzie. Nottingham Forest wamewin, walishika draw ni Man U na wakawin game yao ya kwanza.
See, after they sacked their manager kwanza.
Na pia Ipswich imeshinda game ya kwanza so far.
Ati Ipswich hata wanacheza hii nini kweli?
Ah, si Ipswich.
Mse bado kwa last season huko.
Nasema Nottingham Forest wameshinda game yao ya kwanza so far.
Na ni after walisack huyo kocha wao. Walikuwa sasa na nani Nottingham over that weekend?
That weekend nilikuwa na nani huyu?
Angalia.
Nimepotea hapa. Kidogo tu kidogo.
Lakini na Leeds na aliwin.
Nottingham alikuwa na Leeds. Na aliwin eh.
Ah, lakini Leeds tena ni mnyonge sasa. I think of the newly promoted teams nadhani Leeds ndo watakuwa relegated. Because Burnley relatively wanacheza fiti wakiwa na Sunderland. Manze. But yo, unadhani Arsenal sasa walikuwa wameconcede 3 goals ikifika hii nini? Hii game week 11. I think ndo wameconcede the least goals kwa Prem saizi. I think wako na, well, they have conceded 5 goals. Wamekuwa na clean sheets mob sana, finally will come to an end. So yeah. As a matter of fact, I think Arsenal hii season wanaweza fanya mambo unless City ifanye ile kitu. Because I don't think Liverpool
You never know, you never know.
hii season kuna kitu tunabeba.
Hakuna kitu mnaweza
Usha agree?
Nasema tu focus na Champions sasa.
It's okay.
mnaweza beba labda kikombe ya chai.
Sasa tu focus na UCL. Ah, alafu tunaingia international break kwanza, si ndio?
So week 12,
Aha.
Kuna game hii weekend ingine na come.
lakini week 12 itakuwa na game kubwa bado.
Sasa hiyo ni after international break.
Eh,
Yeah.
Okay.
Aston Villa, si Aston Villa.
Na kwanza players wana
Arsenal na Tote.
Arsenal na Tote. Ah, Arsenal win hiyo. With their current form. Ah, ya wajamaa. Jamaa wako fiti.
So wrap.
Yeah. So game week 11 is a wrap. Hata mimi niko wrap. Yaani, ndio leo chukua suitcase
Na tukirudi mtanyoroshwa bado na Nottingham Forest, naona mnapatana nao.
Ah,
Let's hope mtanyoroshana.
Wananyoroshwa.
hatuwezi nyoroshwa tena. Unaona venye tunaperform mingi after international break. The last time tulikuwa on break tulikuja tukatandika Villa. So sasa tuone venye itakuwa.
Itakuwa, si ndio?
All the best.
Finally. Mtu wa Chelsea jamani.
Na amevaa jezi ya Liverpool.
Ni consolation, usijali. But yeah, hivyo ndo game week 11 ilikuwa inakaa.
That's all for today.
Yeah, we'd like to hear your thoughts on what you think about game week 11. Je, what teams impressed? What teams didn't? Ndio. Mtu mwingine alipitia fate yangu hapo ongea. Pia FPL niliuma nje, so yeah.
On to the next game. Ah, nakwambia jamani. Eh? Niliamua nitafute manzi sasa juu sasa hii mambo. All the same, see you on the next one.